Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyyus salihin. Wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana wa habibana Muhammadan khatamul anbiya'i wa imamul mursalin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in, amma ba'd. Qaumi Musa wametengeza kigombe ambacho kimetoa sauti inayofanana na sauti ya ng'ombe, na mtengezaji wake kama alivyotajwa katika Qur'ani alikuwa akiitwa Samiri, na ng'ombe ile ilikuwa ng'ombe ya dhahabu, dhahabu ambazo wanawake wa Kibani Israil walitoka nazo Misri. Katika kukimbia kwao wakakimbia wakiwa na dhahabu zile. Kwa hiyo waliona kwamba wamefanya makosa makubwa kuchukua dhahabu walizoziazima. Kwa hiyo zikachukuliwa, zikayeyushwa, zikatengezwa kigombe. Baada ya kutengezwa ng'ombe yule au ndama, wakaambizana kwamba huyu ndo Mungu wetu na ndo Mungu wa Musa vile vile. Sayyiduna Musa akapashwa habari na Mola wake kwamba sisi tumeshawapa mtihani jamaa zako huko, wamebadilisha Mungu wao, sasa ni ng'ombe wa dhahabu wanayemwabudu. Ndio farajaa Musa ila qaumihi ghadbana asifa, akarudi haraka haraka Musa kwa jamaa zake na kaumi zake, hasira zikiwa zinaonekana katika uso wake. Akaja akawauliza maswali, akamkamata ndugu yake Harun. Vipi Haruni, mbona usinifuate baada ya kuona hawa wanapotea kumshirikisha Mwenyezi Mungu? Kamkamata ndevu zake, kamkamata nguo zake kwa hasira. Haruni anamwambia Musa, yabna ndugu yangu we, yabna ewe ndugu yangu, la taakhudh bilihyati wala birasi, usinikamate ndevu wala kichwa. Inni khashitu an taqula farraqta baina bani israila walam tarqub qawli, kama ningeondoka mimi nikakufuata wewe, niliogopa ungesema mbona umewaacha peke yao. Sasa mimi nilivyowaona wanaabudia ndama huyu, niliwaambia nikawaambia, inna rabbakum arrahmanu fattabi'uni wa ati'u amri lakinnahum asawni. Kwa hiyo wakaniambia lan nabraha alayhi akifina hatta yarjia ilaina Musa, hatutoacha sisi kukisujudia kigombe hiki na kukiabudu mpaka atakaporudi Musa, ndipo tutakapoacha. Sasa umekuja unaona mwenyewe, nimejitahidi kadri ya uwezo wangu, lakini kadu yaktulunani, karibu waniue hawa. Kwa hiyo Musa alayhi salam akamgeukia Samiri, mtengezaji wa ndama, akamuuliza fama khatbuka ya Samiri, lengo lako nini? Mbona umetengeza ndama huyu? Imekuwaje mpaka katoa sauti? Akamweleza kwamba basurtu bima lam yabsuru bihi faqabadtu qabidatan min athari rasul fanabadhtuha wakadhalika sawalat li nafsi. Akamweleza kwamba nimemtengeza ndama huyu na yule mjumbe ambaye ni Jibril kutoka Mwenyezi Mungu alikuwa katika farasi wake. Farasi yule anapoweka kwato zake, mchanga ule aloukanyaga unakuwa na uhai, na huo nimeutumia nikapeleka katika mdomo wa ndama, na ndama katoa sauti, na nafsi yangu linionyesha kwamba hivi ninavyofanya ni vizuri, niwafanyie, niwatengezee ndugu zangu Mungu, kwani hawana Mungu? Basi nimefanya mie. Qala fadhhab fa inna laka fil hayati an taqula la misas wa inna laka maw'idan lan tukhlafahu wanzur ila ilahika alladhi dhalta alayhi akifa lanuharriqannahu thumma lanansifannahu fil yammi nasfa innama ilahukum Allah alladhi la ilaha illa hu wasi'a kulla shay'in ilma. Akapata adhabu Samiri, akapata adhabu, na walokiabudu kindama wakapata adhabu, wakauawa, na wale wengine ambao hawakukiabudia kindama kile wakawa pamoja na Musa alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam, na ndama yule akatiwa moto akaungua, kawa majivu majivu. Kawaambia sasa Mola wenu ni Mwenyezi Mungu tu ambaye hapana mola mwingine apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa yeye. Kwa hiyo muabuduni yeye, kila kitu mtegemeze kwake. Hii ni habari ya Musa aliporudi kutoka katika miqati, mazungumzo yake na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa Bani Israil walipokuwa na maisha haya katika jangwa, wakahisi njaa kali imewakuta. Wakamwambia Sayyidina Musa, tunataka chakula ewe Musa, na chakula tunachokitaka sisi kiwe kinatoka kwa Mola wako kwanza, tusipate sisi tabu ya kununua wala kupika. Mola wako mwenyewe atupikie, atuletee chakula, sisi kazi yetu kula tu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaombwa dua na Musa, Rabbi, waletee kaumi zangu chakula, tena kitoke kwako chakula hicho, wao wakija wale tu. Allahu Ta'ala akaambia tayari chakula. Chakula chenyewe ninakuleteeni nyie, kazi yenu kula tu. Anasema Mwenyezi Mungu Azza wa Jal, wa anzalna alaykumul manna wassalwa, tukakuteremshieni chakula kinachoitwa manna na salwa. Ni chakula kitamu mno ambacho kimetoka kwa mwenyewe Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, zawadi anawapelekea Bani Israil. Inashuka katika miti manna na salwa, nyama kama kuku wanakula wao, kazi yao kula tu, hakuna shida ya kupika wala shida ya kuhangaika kununua. Allah anaambia kulu min tayyibati ma razaqnakum, hivyo ni vitamu na vizuri tulivyowaruzuku nyie, kuleni tu. Wakachukua manna na salwa wakala. Walipomaliza kula wakamwambia Musa, tumeshiba sasa, tunataka kinywaji, tuteremshie chakula, na kinywaji nacho pia kitoke kwa Mola wako Azza wa Jalla, atuletee yeye maji tusipate tabu sie. Allahu Ta'ala sema wa idh istasqa Musa liqaumihi faqulna idrib bi'asaka alhajar fanfajarat minhu 12 aina. Kumbuka zamani Musa alipowaombea kaumi zake maji. Istasqa Musa talaba suqya min Allahi liqaumihi faqulna, tukamwambia Musa, idrib bi'asaka alhajar, we Musa, fimbo unayo hiyo ile ile ulioitumia katika kupiga bahari, sasa piga jiwe hilo. Fanfajarat minhu 12 ainan, alipopiga Nabii Musa jiwe, jiwe likatoa njia 12, ainan, njia 12, mito zile. Na makabila wa Bani Israili walikuwa makabila 12, kiasi walivyokuwa hawapendani wao wenyewe kwa wenyewe, mpaka ikawa kila kitu lazima ipewe kila kabila kitu chake. Kwa hiyo kila mto wa maji ikawa kabila fulani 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 fulani, hawataki hata kushare. Ikatoka 12 aina. Qad alima kullu unasin ay kullu qabilatin mashrabaha, kila mmoja kishajua mimi kwangu hapa kwa kunywa, mie kwangu hapa. Qad alima kullu unasin mashrabahum kulu washrabu min rizqillah. Mwenyezi Mungu anaambia haya, mumekula chakula, kunyweni kinywaji, wala ta'thau fil ardi mufsidin, musifanye ufisadi. Lakini wakanywa maji. Baada ya kumaliza kunywa maji matamu kabisa yalopasuka kutoka katika jiwe, wakasema sasa chakula tumekula, kushiba tumeshiba, kinywaji tumekunywa, sasa tunataka mwavuli juu ya vichwa vyetu, kwani joto ni kali mno, na mwavuli huo tunataka tuletee Mola wako ewe Musa. Musa akamwomba Mwenyezi Mungu, Ya Rabbi, waletee mwavuli kaumi zangu. Wadhallalna alaykumul ghamam, Mwenyezi Mungu anasema tukawaletea kiwingu juu ya vichwa vyao. Fakanat tasiru bihim haithuma saru, kiwingu kile kinakwenda pamoja nao popote wanapokwenda, kiko juu ya vichwa vyao. La yashkuna min hararati shams wala yataaradun, hakuna jua linalowapata, wanakwenda muazzazina mukarramin. Ni fadhila zilioje juu yao. Ndio maana Allah anasema udhkuru ni'mati allati an'amtu alaykum wa anni faddaltukum ala alalamin, kwa wakati huu wenu nimekufadhalisheni kuliko kiumbe chochote kingine. Kwa hiyo hizi neema ninakupeni, lakini zishukurieni, toeni shukrani zake. Baada ya muda mchache wanamwambia Musa, tumeshiba na tumechoka na chakula tunachopata kutoka kwa Mola wetu. Huyo Mungu wako sasa mwambie wamechoka na hiki chakula, atubadilishie chakula kingine. Na chakula hatutaki tena kutoka kwake. Kila siku tunakula chakula manna na salwa, wala hatujui nani anayekipika chakula, kinaletwa tu hiki. La, tunataka chakula ambacho sisi wenyewe tunakilima. Ndio akamwambiaje Musa? Ya Musa, lan nasbira ala ta'amin wahidin fad'u lana rabbaka yukhrij lana mimma tunbitu al-ardu min baqliha wa qithaiha wa fumiha wa adasiha wa basaliha. Muombe Mungu wako, mwambie tumechoka chakula anachokuletea kila siku kimoja hatukitaki tena. Tunataka chakula kinachotoka katika ardhi, tunataka mamumunye, tunataka maboga, tunataka adas, mdengu, tunataka vitunguu, tunataka qithaiha, tunataka hivi vitu vinavyotoka katika ardhi. Qala Musa akawashangaa, atastabdiluna alladhi huwa adna billadhi huwa khair? Jamani, mnaondoa chakula bora, mnaleta chakula ambacho hakifiki kwa grade chakula hiki. Ihbitu misran, basi nendeni katika mji, nendeni vijijini. Fa inna lakum ma sa'altum, mtapata katika yale mlioyaomba. Waduribat alayhimu dhillatu walmaskana, wakahakikishiwa juu yao udhalilifu, wakasalitishiwa dhilla na umaskini na ufukara na unyonge juu yao. Almaskana. Wabau bighadabin min Allah dhalika biannahum kanu yakfuruna biayati llah wa yaqtuluna an-nabiyina bighayri alhaq dhalika bima asaw wa kanu ya'tadun. Bani Israili wakapata laana kwa kuwa kila Mungu analowafanyia, badala ya wao kusema alhamdulillah, bali wanazidi kumkufuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Siku hiyo akamwambia Musa, mbona kila siku Musa unaondoka hapa unakwenda huko peke yako, ukirudi hapa unatuambia umetoka kwa Mungu, na si tunataka siku moja utupeleke huko kwa Mungu na sisi tukasikie yale unayoambiwa tuwe mashahidi. Basi Mwenyezi Mungu Azza wa Jal siku alipomwalika tena Musa, kaumi zake hakukubali, wakasema na sisi tunataka kwenda kusikiliza tupate kujua kwamba kweli wewe unazungumza na Mola wako, kweli wewe ni mtume kutoka kwake, kwa hiyo tupeleke nasi. Allah anasema wakhtara Musa 70 rajulan, wakhtara Musa min qaumihi 70 rajulan, Musa akachagua watu 70 katika kaumi zake wale Bani Israili, kwamba hawa nitakapowapeleka kule watasikiliza na watakuja kuwashajiisha wenzi wao kwa yale walioyasikia katika Taurati. Kisha watawaambia wenzi wao kwamba kweli hapa kuna miujiza ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa katika shughuli zao walizoziomba kwamba watakwenda zao kijijini, kukawa kushatangazwa siku ya kwenda kwa Mwenyezi Mungu Musa ni siku fulani. Sasa wanakwenda katika kile kijiji walichoahidiwa kwamba wende watapata kile walichokiomba katika vyakula mbadala na manna na salwa, lakini kulikuwa kuna sharti. Mwenyezi Mungu anasema Wa idh qila lahum uskunu hadhihi alqaryata wa kulu minha haythu shi'tum wa qulu hitta wadkhulu albaba sujadan naghfir lakum khati'atikum sanazidu almuhsinin, katika Suratul A'raf. Katika Suratul Baqara aya kama hiyo Mwenyezi Mungu anasema wa idh qulna dukhulu hadhihi alqarya, tulipowaambia Bani Israil mnataka maboga na mamumunye, basi nendeni katika mji ule. Tena mtakapoingia katika mji huo tu, fakulu minha haithu shi'tum, kuleni kila mnachokipenda, raghadan, kwa nafasi kabisa. Wadkhulu albaba sujadan, lakini mtakapopita katika mji, mlangoni katika mji huo, nendeni kwa khushui na kumnyenyekea Mwenyezi Mungu Azza wa Jal, na ile kurukuu kuonesha heshima zenu au kusujudu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, na maneno yenu semeni hittatun, tusamehe madhambi yetu ewe Mola wetu, na sisi naghfir lakum khatayakum, tutakusemeeni madhambi yenu, wasanazidu lmuhsinin, na tutawazidishia wema wale wema. Wakasema sawa. Walipofika katika geti la mlango wa kijiji kile, badala ya kusema hittatun naghfir lakum, wakasema hintatun fi shair. Hinta manake nini? Tembe ya ngano. Semeni hitta, tusamee. Wakasema hinta, yani kwa kibri. Kisha wakawa wanajipiga piga katika makalio yao, wanaimba hintatun fi shair, hintatun, yani kibri, kutofuata maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sujuduni, wao wakawa wanapita wanatizama juu. Alhasil wa khalifu, ndo anasema fabaddala alladhina dhalamu qawlan ghaira alladhi qila lahum, wakabadilisha madhalimu hao neno ambalo silo waliloagizwa kwamba waliseme, wao wakaleta neno lingine. Faanzalna ala alladhina dhalamu rijzan minas samaa, tukawateremsha madhalim hawa adhabu kutoka mbinguni, bima kanu yafsukun, kwa sababu ya ufasiki wao na ukaidi wao waliokuwa nao. Sayyiduna Musa alipokwenda katika miqati, wale mabwana wakapelekwa katika sehemu ambayo Musa kenda, akamwambia hapa sikilizeni, hapa ndipo ninapopokea maneno kutoka kwa Mola wangu Azza wa Jal, na hapa ndipo ninapozungumza na Mola wangu Azza wa Jal. Wale wakafanikiwa kuona Musa anavyopokea amri kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Baada ya hapo siwaamini, wakasema hapana, huyo hawezi kuwa Mungu. Mbona si hatujasikia maneno yake kama watu wanavyosikia? Mbona maneno yake sivyo kabisa yanavyopokewa? Musa unatudanganya, huyo sio Mungu. Na kama ni Mungu kweli, lan nu'mina laka hatta nara Allaha jaharatan, tunataka tumuone kwa macho yetu wazi wazi. Mwambie atoke mbele yetu tumuone, akukamate mkono aseme huyu mtume wangu muaminini, hapo tutakuamini. Lakini tu unatuambia hiyo, sio pengine unatudanganya. Lan nu'mina laka, hatutokuamini ewe Musa, hatta nara Allaha jahratan, mpaka tumuone Mungu kwa macho yetu ayanan. Mwenyezi Mungu aliposema kauli ile, anasema fa akhadhatkum as-sa'iqatu wa antum tandurun, katoka adhabu ya ukelele mmoja tu, wote wakafa mbele ya Musa. Musa anaona. Sayyidina Musa akamuuliza, ya Rabbi, nitakwenda kusema nini mie? Wale nilowaacha kule wanawasubiri, na hawa ndo bora wao, kwa sababu ikhtara, kachagua min qaumihi, katika wale watu wake, 70 rajulan limiqatina, kachagua hasa wewe na wewe na wewe, wale anaowaona kwamba hawa imani yao haijambo, twendeni kwa Mungu. Sasa hao walioonekana kwamba ndo mashehe wao na mawalii wao na wanachuoni wao, walifika pale wakasema mpaka tumuone Mungu ndo tuamini. Je, wale waliobakishwa kule ambao Musa kawatenga kama kawaona imani, wale imani zao vipi? Kamwambia Musa, ya Rabbi, ya Rabbi, wafufue hawa, nitakwenda kuwajibu nini wale wakiniuliza? Watanambia umewachukua watu wetu hapa, mashehe wetu umekwenda kuwaua. Thumma ba'athnakum min ba'di mautikum La'allakum tashkurun, kisha tukakufufueni baada ya kifo chenu ili mupate kushukuru. Wapi hawakumshukuru Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Katika tabia moja waliokuwa nayo Bani Israil ni tabia ya ukaidi, tabia ya kibri, tabia ya kujiona, tabia ya kutoshukuru neema ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaneemesha juu yao. Ni tabia chafu mno, na yoyote katika wanadamu anayepewa amri na neema za Mwenyezi Mungu asizishukurie neema zile, basi hali inakuwa kama walivyofanywa Bani Israil. Visa fulani fulani vilitokea katika muda ambao wamevuka bahari kuelekea katika ardhi al-muqaddasa, ardhi takatifu, ardhul anbiya, ardhi ya mitume. Visa hivyo vilivyotokea ni vingi sana na Mwenyezi Mungu kavitaja katika sehemu mbalimbali. Miongoni mwao ni kisa cha ng'ombe kilichotokea. Kulikuwa na bwana mmoja tajiri mno, lakini hana mrithi, na mrithi wake alikuwa mmoja tu, mtu karibu na jamaa zake. Ikabidi yule bwana yeye ndo anatamaa kwamba huyu atakapokufa mali yote nitaipata mie. Kwa hiyo naye anachelewa kufa. Unajua baadhi ya watu wanaona hata baadhi ya watoto, kwa kuwa baba ndo mwenye mali na baba hatoi nafasi njema ya watoto kutumia, watoto wanaweza kutumia mbinu wakammaliza baba yao ili wapate kurithi haraka haraka. Utaona wanaambizana, kibuda bwana kinaishi kina roho ngumu hichi kama paka bwana, hakifi tu bwana, tukatesa sie kwa mali, anatunyima bwana ruhusa ya. Basi utaona wanaapa, wanamwapiza ili apate kufa haraka wapate kurithi. Na Uislamu umetoa punishment ya mtu mwenye kutaka mirathi ije haraka haraka bila ya wakati wake kwa kuua. Yualaju bihirmani, inatoa amri asipate urithi mtu mwenye kuua kwa sababu ya kuwa na tamaa ya kutaka kurithi haraka haraka. Laisa liqatili shay'an min almirath, hapati kitu kwa kuwa kaua. Istajala al-amra qabla awani, kafanya haraka kwa jambo kabla halijafika kwa wakati wake. Kwa hiyo huyu bwana kasimama usiku akamuua mrithi wake, na baada ya kumuua akamchukua akamtupa mbele ya mlango wa jirani, ili watu wakiamka asubuhi waambiwe kwamba mwanae, nyumba hii ndo walomuua wao. Baada ya muda mchache asubuhi watu walipoamka wanakuta maiti mbele ya nyumba yao. Haya mambo vipi haya? Sasa yule aloua yule akawa wa kwanza kuja kuzozana na kugombana na watu wa nyumba ile. Mumemuua jamaa yangu, sikubali, lazima nilipize kisasi. Namuua jamaa yangu, mie sikubali, lazima nitashtaki. Alhasili akasimama akawa hataki isipokuwa kulipiza kisasi kwa kuuawa kwa jamaa yake. Kumbe kamuua yeye. Ikabidi jamaa wakawa nao hawakubali kwa kuwa hawakufanya kosa lile. Ikabidi makabila mawili ya jamaa huyu na jamaa wale yasimame kwa ajili ya kutaka kupigana vita hasa. Mmoja alikuwa na akili akasema, kaifa nuqatilu anfusana, kaifa nuqatilu ba'duna ba'dan, mbona tunataka kuuana kwa kisa gani? Wafina Musa yazamu annahu nabiyun min Allah, yupo Musa hapa anatuambia kwamba yeye kila siku ni mtume, anapata amri kutoka kwa Mwenyezi Mungu na hivi na hivi. Twendeni tukamuulize nani aloua, atupe habari tujue nani aloua, kuliko kutakuana hapa bure. Wakenda wakamuuliza Musa, tueleze, man qatilu hadha rajul, huyu kauawa na nani? Nani alomuua huyu jamaa yetu, tupate kujua. Kama we mtume kweli, mtume wako Mungu wako atakwambia. Musa akaambia sawa, wacha nimuulize Mwenyezi Mungu nani aloua. Akaenda kwa Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla akauliza. Mwenyezi Mungu akaambia, nenda kawaambie wachinje ng'ombe. Wakishamaliza kuchinja ng'ombe watamjua nani aloua. Musa akaja akaambia, jamani, nimekwenda kwa Allah nimemuuliza, akaniambia Mwenyezi Mungu chinjeni ng'ombe. Wanasema wa idh qala Musa liqaumihi inna Allaha ya'murukum an tadhbahu baqaratan. Mwenyezi Mungu anasema kumbuka Musa Alipowaambia kaumi zake, Mwenyezi Mungu anakuombeni muchinje ng'ombe, qalu, wao wakasema, atattakhidhuna huzwa, si tunataka kujua muuaji nani, wewe unatuambia tuchinje ng'ombe, kwani kuna karamu hapa? Musa, vipi wewe unatufanyia maskhara sisi? Qala a'udhu billahi an akuna min aljahilin. Musa akamwambia najilinda kwa Mwenyezi Mungu nisiye mmoja katika majahili. Chinjeni ng'ombe jie. Insha Allahu Taala katika kipindi kitakachokuja tutaeleza mwisho wa visa hivi ilikuwaje. Taqabbal Allahu minni wa minkum as-siyama wal qiyam. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.